Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine, Jumatatu ya shughuli, Jumatatu ya kazi, tunakutana hapa tukizungumza kuhusiana na tetesi za soka pale barani Ulaya. Leo tunajikita hasa na timua timua ya makocha pale barani Ulaya, wakati ambapo Chelsea wanapoteza goli 2-0 mbele ya Aston Villa kwenye mchezo wa wikendi hii. Muda mchache baadaye Chelsea wakaja na tamko, lakini pia wakati Leicester City wanapoteza goli 2-1 dhidi ya Crystal Palace, muda mchache baadaye Leicester City wakaja na tamko. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. Tuanze kuzitazama hizi taarifa za makocha na timua timua, lakini pia maamuzi ya vilabu hivyo ambavyo vimetimua makocha siku ya jana, lakini pia kina nani wanapewa nafasi kubwa ya kwenda kuchukua nafasi zao. Tuitazame klabu ya Chelsea mara baada ya kipigo cha goli 2-0 mbele ya Aston Villa, maamuzi yakatoka, Chelsea wakatangaza kuachana rasmi na kocha wake waliyempa mkataba wa muda mrefu kwelikweli, namzungumzia Graham Potter. Wameachana naye kutokana na kiwango kibovu cha Chelsea kwenye michezo 31 ambayo Graham Potter ameisimamia klabu ya Chelsea. Ni michezo 12 peke yake ambayo Chelsea walipata matokeo ya ushindi, michezo 8 ikimalizika kwa sare na michezo 11 Chelsea walipoteza. Ukiangalia hapo ni kama 50-50, yani ushindi na kupoteza kujaachana sana. Chelsea wakaona isiwe tabu, wameachana naye. Mafanikio pekee ambayo Graham Potter, kocha raia wa Uingereza, ambayo amewapatia Chelsea ni fanikio la kwenda hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, ndicho ambacho amewapatia. Lakini kwenye msimamo wa ligi ya pale nchini England, ukisogea pale utaona mambo yalivyo. Chelsea nafasi ya 11 kwenye msimamo wakiwa alama 12 nyuma ya anayeshika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya pale nchini England. Michezo 28 wamepata jumla ya alama 38. Kwa hiyo Chelsea bana, kupitia tajiri wake Todd, wakaona isiyo tabu, wamempa mkono wa kwaheri Graham Potter ambaye alijiunga na Chelsea mara baada ya mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha Brighton and Hove cha pale nchini England. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea kujiri kwa namna moja ama nyingine. Sasa kubwa mara baada ya kutimuliwa Chelsea wametoa tamko kwamba hadi mwishoni mwa msimu watakwenda kutangaza kocha mpya, lakini kwa sasa atakaye kaimu nafasi ya kocha mpya wa kikosi cha Chelsea si mwingine ni kocha msaidizi Bruno Saltor. Yeye ndiye atakwenda kuikaimu nafasi ya kocha mkuu ndani ya kikosi cha Chelsea, The Blues. Hawa ni makocha wanne wanaopewa nafasi kubwa sana ya kuchukua nafasi ya Graham Potter ambayo imeachwa wazi. Graham Potter alichukua nafasi ya Thomas Tuchel ambaye hivi sasa yuko Bayern Munich, lakini yeye pia nafasi yake itachukuliwa na wa makocha wanne wanapewa nafasi kubwa sana. Kocha wa kwanza anayepewa nafasi kubwa hapa ni Zinedine Zidane Zizou, kocha wa zamani wa kikosi cha Real de Madrid, lakini pia huyu ni Mfaransa, aliongoza pia Ufaransa kwenye mechi kadhaa. Mechi ya mwisho Zidane Zizou ilikuwa ni mwaka 2006. Kipindi kile anampiga mchezaji wa Italy kichwa kwenye ule mchezo wa fainali ambao Italy waliibuka mabingwa wa kombe la dunia. Lakini 98 walikuwa moto kwelikweli, alipiga chuma mbili wakati huo akipata taji la kombe la dunia mwaka 1998. Sasa Zinedine Zidane Zizou anatajwa kuwa mstari wa mbele kuchukua nafasi ya Graham Potter ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini kocha mwingine ni kocha Mauricio Pochettino, kocha wa zamani wa Spurs, kocha wa zamani pia wa PSG, anatajwa huenda akachukua nafasi ya Graham Potter. Kocha fulani hivi ambaye amekuwa bora pia kwenye kutengeneza timu licha kwamba changamoto yake kubwa ni kupata mataji. Ana rekodi ya kupata mataji akiwa na vilabu ambavyo amevifundisha. Lakini kocha wa tatu anayepewa nafasi pia kuja kuchukua nafasi ya Graham Potter ni kocha aliyechukua mikoba ya Graham Potter pale Brighton and Hove Albion, ambapo hivi sasa yuko pale, si mwingine ni Roberto De Zerbi. Anatajwa pia huenda naye akachukua nafasi Ya Graham Potter ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini kocha mwingine ni kocha aliyetimuliwa Bayern Munchen akamwacha Thomas Tuchel kuchukua nafasi yake, si mwingine ni Julian Nagelsmann, naye ni kocha ambaye anatajwa huenda akachukua nafasi ya kocha Graham Potter. Julian Nagelsmann amekuwa bora sana, achilia Bayern ambako hajafanya kile ambacho wengi walitaraji, lakini akiwa na RB Leipzig alionyesha uwezo na kipaji chake kile ambacho mara zote alikuwa nacho. Lakini kumbuka kocha huyo ametimuliwa mara baada ya kipigo cha goli 2-0 dhidi ya Aston Villa. Lakini taarifa ya Chelsea inaambatana na taarifa ya Leicester City ambayo nayo pia imemtimua kocha wake Brendan Rodgers. Hii ni mara baada ya kutokuwa na mwendelezo mzuri, na wao pia weekend hii walipoteza 2-1 dhidi ya Crystal Palace. Na mara baada ya pale tamko likatolewa na Leicester City kwamba ameachana na kocha huyu ambaye amejiunga na Leicester 2019 mwezi wa pili, wakati mwaka unaanza akajiunga na kikosi cha Leicester City akiwapa mafanikio kadhaa, lakini moja kati ya fanikio lao kubwa ni kupata ubingwa wa FA Cup mbele ya Chelsea. Alipata ubingwa wa FA Cup mbele ya Chelsea, ilikuwa ni mwaka 2021. Sasa Brendan Rodgers mara baada ya kutimuliwa na kikosi cha Leicester City, kocha huyu wa zamani pia wa Liverpool, Celtic na vilabu vingine kadha kadhalika, inatajwa kwamba kituo chake kinachofuata moja kwa moja ni ndani ya kikosi cha Tottenham Hotspur, ambacho Spurs hivi sasa kikosi hicho kimemtimua kocha Antonio Conte. Kwa hiyo Brendan Rodgers anatajwa kwamba inawezekana akaelekea Tottenham Hotspur. Ndicho ambacho kinaendelea kujiri. Kazi ya ukocha bana ni kazi ngumu sana. Kutimuliwa ni dakika, haijalishi una mkataba wa miaka 2, 3, 4, 7 au 10. Kama timu haifanyi vizuri, wewe ndio unabidi uwajibishwe wa kwanza kabisa. Ndio maana ushangae kuona kwamba kuna kocha kaanza kufanya kazi vizuri hapa, kaenda kule kafeli, kafanya vizuri kule, kaja hapa kafeli. Hii ni kazi ya ukocha. Twende tukaendelee kusapotiana kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa VOT_media. YouTube channel yetu ndio hii ambayo unatazama hivi sasa kupitia VOT Media. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mfuate kwa jina hilo pia Instagram. Mimi napatikana kwa jina la Jacob Mlai _. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.